Hospitali walisemaje?
Ile niliendaga mara ya kwanza akaniambia ni mchafuko tu wa damu.
Kwa hiyo ukinyanyuka mgongo unakataa, unauma sana.
Unauma mno. Alafu wakikufanya kama kufanyia mazoezi kukuvuta hivi, Wakikunyanyua hivi, yani unasikia kale kakushoti kale kadogo kadogo.
Ndio.
Waswahili husema hujafa hujaumbika. Mama huyu alikuwa mzima kama wewe, lakini leo ni miaka 5 imepita, macho yake yanaangaza katika chumba hiki, huku mwili wake ukilala katika kitanda hiki kwa miaka 5 mfululizo. Hanyanyuki, hasimami wala hakai.
Namuomba Rais Samia Suluhu Hassan kama ananisikia kilio changu, naomba anisaidie na mtoto wangu amsaidie namna ya matibabu na yeye ili apate angalau kama Mungu akipendeza. Naamini Mungu huwa hashindwi na jambo, naweza akapata tiba huyo mtoto akaweza akatembea kabisa. Alafu kingine, kuna kijana ambaye ni wa mapacha, hao walikuwa mapacha, na mwenyewe namuomba Rais Samia Suluhu Hassan anisaidie huyo kijana. Sasa hivi yuko anasoma pale chuoni TIA, yuko mwaka wa pili. Nilikuwa naomba Rais Samia Suluhu Hassan anisaidie huyo kijana, maanake yeye yule kijana akishamaliza masomo yake naamini atakuwa labda ndo msaada kwangu.
Kabla ya madhira haya kumpata, yeye ndiyo alikuwa tegemeo la familia nzima. Lakini leo mtoto huyu Magina Samuel anayesoma darasa la 7 katika shule ya msingi Lioma anasimama kama baba, kama mama, kama mlezi, lakini pia kama mzazi, huku akiwa na majukumu mazito ya darasani, mwenye ndoto ya kuwa mwanajeshi katika jeshi la Tanzania.
Changamoto sisi tunayokutana nayo hapa ni uhaba wa chakula. Kabla ya kutoa msaada, chakula tulikuwa tunasaidiwa na walimu. Changamoto kubwa iliyopelekea sisi kuwa na maisha haya ni maradhi ya mama yetu aliyemkuta amelala pale kitandani. Baada kuna mjomba wangu mwingine na yeye alikuwa anatoa msaada, lakini Mungu ndo akampenda zaidi akamchukua. Tunaomba tu watu wengine wajitokeze watuhurumie, tutolee msaada na tutawashukuru zaidi kwa msaada watakayoileta. Kwa msaada huu tulioletewa tutajisikia vizuri sana na tutajitahidi sana katika masomo yetu. Pia namshukuru na aliyeleta huu msaada Kado Mtiifu. Mungu amzidishie alipotoa.
Ugumu wa maisha unatoa taswira ngumu inayoharibu tumaini la mtoto huyu, lakini Mungu husema na kila mtu. Leo anajitokeza mdau kwa ajili ya kuisaidia familia hii.
Mimi naitwa Cuthbert Albert Joseph, alimaarufu Kada Mtiifu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza. Kwa nikaona kama ndugu zetu wanapata tabu kiasi hichi, kwa nini na mimi nisije kuwaona? Kwa niliguswa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mimi ni binadamu na hauwezi kujua mambo ya kesho. Leo tupo wazima, lakini hakuna mwenye garantia ya maisha, wala hakuna mwenye garantia ya kujua kwamba kesho ataamka na miguu yake yote miwili. Kwa nikaguswa, nikaona nami nije nifanye jambo. Na mara nyingi nimekuwa nikiona watu wanapata tabu na mimi nafika, kwa sababu siwezi kujua labda mimi kesho nitapata tabu, watu wengine wakaja kunisaidia. Kwa hiyo ni jambo tu la kibinadamu ambalo nimeona ni lazima tuje tulifanye, na nikaambatana na familia yangu kuja kulifanya.
Baada ya kufika na kuiona familia.
Baada ya kufika na kuiona familia, kiukweli ni familia ambayo inahitaji msaada mkubwa. Hata sisi tuliofika leo bado hatutoshi kusema kwamba sisi ni msaada kwenye hii familia. Mara nyingi mitandao watu hawaamini, wanafikiri labda ni mambo ya AI. Lakini mimi nilivyoona na chombo kilichoripoti niliamini, na ndio maana nikaamua kuja, na ninawaomba wananchi, sisi tumekuja kama wananchi, si kwamba tunatosha hii familia kuisaidia. Bado hii familia inahitaji msaada wa watu wengi tofauti tofauti watakaoguswa waje kuisaidia. Kwa sababu sisi kwa uwezo wetu kibinadamu tumeona watoto tuwanunulie viatu vya shule, lakini pia tuwanunulie viatu kwa ajili ya kutembelea, yani wakitoka shuleni basi japo hawapekui, wanatembea mtaani wakiwa na viatu. Tumewajaribu kuwaletea sabuni za kufulia, sabuni za kuogea, Kama hivyo tumewaletea chakula, gunia la mahindi, tumewaletea mboga na pia tumewachia kishika kidogo mkono kwa ajili ya kununua vitu viwili vitatu. Tumewaletea madaftari ya kutosha ambao wanaweza wakaenda nayo mwaka mzima, kwa sababu tumewaletea madaftari 50. Kwa hii kipindi kilichobaki wanaweza kumaliza. Tumewaletea peni, vifutio, penseli, vitu vingine ambavyo tumeona kwamba kibinadamu watoto wanaweza vikawasaidia.
Kwa majina naitwa Sara Matias au Mrs. Casbet. Changamoto ya hii familia, sisi kama familia yetu tumeipokea kwa masikitiko sana, kwa sababu tumeona hii familia na watoto wenye uhitaji, hawana mtu wa kuwasaidia, hawana mama, hawana baba wa kuwaletea mahitaji. Katika familia yetu tukaguswa na hii familia ili kuja kuitembelea, angalau na sisi tulete vitu vitakavyowatia nguvu baadaye katika masomo yao na katika maisha ya mtaani wanavyoishi. Mimi kama mama najua changamoto anayopitia mama mwenzangu wa hii familia kulea hawa watoto. Alitakiwa walee, lakini kwa sasa wanamlea watoto, ni kitu kigumu sana.
Serikali ya kijiji haipo nyuma katika jambo hili, nao wanaona huyu sio mzigo bali ni mtu wa kumsaidia, huku sauti zikipazwa kwa kila mwenye uwezo kuhakikisha anaitembelea familia hiyo kutoa msaada wa hali na mali.
Lakini michango yetu sisi kama serikali ya kijiji, hasa chakula kidogo kidogo, mnakuwa mnapata siku mnakuja kuwaona, lakini mwisho wa siku shida zikawa zinaongezeka. Ingawaje palikuwa na mtegemezi tangu mwaka jana mwezi wa 5, mtegemezi wao akawa amefariki, lakini kulikuwa na wategemezi wawili ambao walikuwa na support nao wakawa walemavu wakavunjika mikono, wako Morogoro huko. Kwa hiyo sasa sisi kama serikali ya kijiji michango yetu wao tunatenga visiku mnakuja kuwaona.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.